Niliwaambia juma lililopita kwamba kuna wakati mnakutana mtu mnaamua cha tule nyama choma ama tunywe kahawa.
Kawaida, kawaida.
Siasa. DP akakutana na Oparanya. Hey, headline. DP amekutana na Oparanya. Akasema hawa pengine walipatana tu kula nyama. Ikawa ni nyama tu.
Kwa sababu wale unajua pia ni wafanyabiashara. Si wakati wote tu ni siasa, labda biashara zao pia wanazizungumzia.
Sasa jana Gideon Moi, chairman wa Jogoo.
Yes.
Msema Jogoo.
Jogoo.
Itingisa kidole.
Tole, kidole, kidole.
Akatingisha, akatingisha kidole, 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 kidole mpaka wapi? Kwa baba.
Yes.
Kwa baba kumwambia mzee pole, pata afueni. Tulisikia ulikupata na corona, tunashukuru umepona baba. Picha imetokea Gideon Moi tena amekutana na baba, wakasema la, tena muungano mwingine wa kisiasa.
Sasa
Lakini kwani si ameenda kusema tu pole mzee, tunashukuru Mungu kwamba umepata afueni, ni makosa?
Si makosa, si makosa, lakini alienda na nani mwingine? Unamjua a gentleman called Muhoho?
Ndugu ya Rais Kenyatta.
Anaitwa Kenyatta Muhoho.
It's okay.
Ulimuona Kenyatta Muhoho?
Walikutana tu kwa gate.
Ulimuona Kenyatta Muhoho akiwa hapo?
Walikutana tu wote huko.
Kwenye hiyo picha Atea, unamuona Kenyatta Muhoho amesimama?
Yes. Mmoja kulia, mwingine kushoto.
Kwa hiyo Gideon Moi alipoamua kwenda kumpa Raila pole, alimwambia Kenyatta Muhoho, njoo twende tumpe rafiki yetu pole.
Baba katikati. Walikutana tu. Hata huko heshimiwa kukutana, wamekuja tu interview moja, anakuja Muga, mwingine Inooro, mwingine Ramogi. Utasema kuna muungano huku?
Kwa hiyo ni Sadfa.
Kama Murkomen walikuwa na Mbadi jana Citizen TV. Huo ulikuwa ni muungano?
No, Citizen TV ni tofauti kwa sababu huwa tunawaalika wageni wetu. Kwa hiyo huwa tayari kuna pre-production, tunasema tutamtaka Murkomen na tutamtaka Mbadi.
Melody. Ilikuwa tu kumwambia mzee ugua pole na hapo tunashukuru Mungu kwamba umepata afueni.
Kwa hiyo Atea, unasema ni Sadfa.
Yes.
Unataka kutuambia ni Sadfa?
Walikutana tu kwa gate, Melody.
On a national radio, Atea.
No, sasa si nilikuwa tu kumwambia kwani kila kitu ni siasa?
Bana, wacha hizo. Wao kila kitu ni siasa.
Kwa hivyo in short,
Kwa hivyo in short tufungue macho. Lakini mimi nataka tusubiri tuone kitu gani kitatoka baada ya mkutano huo.
kwa nini tunafungua ya nini?
Huo ni mkutano wa kisiasa chini ya maji. Tusubiri tuone.
Sasa kwani kila kitu tu watu wakikutana itakuwa ni muungano unaundwa, muungano unaundwa.
Na si ndio tumeona wakikimbia left right and center wakijaribu kutafuta hii miungano, hatujaona, hatujawasikia wakizungumza na midomo yao wakisema 2022 mimi nitafanya kazi na yule ambaye naona kwamba akili zetu na mawazo yetu na fikra zetu zitakuwa zinaendana. Hatujawasikia wakisema. Tayari wameanza kurusharusha nyavu, wanarusha nyavu baharini, waone watavua wapi. Kila mtu tayari anarusha nyavu yake.
Melody. Kuna ingine tu ni kujuliana hali.
Tutoke hapo.
Eh?
Nataka niwaambie Wakenya hili.
Tumetoka.
Wakenya, sikizeni kwa makini tafadhali.
Nini tena?
Tusibebwe na miungano ya kisiasa. 2022. Kumbuka shida zako, kumbuka watoto wako ambao uko nao nyumbani ambao hawana kazi, kumbuka maisha yako mwenyewe ya unyanyapaa, kumbuka biashara zako ambazo zimeanguka, kumbuka maisha yako.
Okay, yeah. Hiyo imetoka wapi sasa?
Ukija ule wakati wa kwenda kupiga kura, usiangalie muungano wa kisiasa. Haijalishi ni miungano gani itajitokeza.
Melody.
Lakini tafadhali, ndugu zangu wa Kenya, tusisahau matatizo yetu 2022.
Melody, ngoja.
Kumbuka matatizo yako. Kumbuka huyo mtoto wako ambaye ulimsomesha kwa shida, alafu miaka 10, miaka 15, miaka 6, miaka 7 hana kazi.
Melody.
Kumbuka biashara yako iliyoanguka.
Melody.
Kumbuka venye umeshindwa kujisimamia kama mzazi. Usiangalie muungano wa kisiasa, akili kichwani. Naam, Atea.
Huu msomo mbona?
Si msomo.
Sababu tu Gidi alienda kuona baba umeanza kutupiga msomo.
Si msomo.
Kwani kila kitu itakuwa ni muungano?
Ni ushauri tu kwa ndugu zangu wa Kenya.
Sasa kwa hiyo unamaanisha kuna muungano wa baba na Gidi?
Huwa tunabebwa na miungano, huwa tunabebwa na siasa za miungano, tunasahau utendakazi wa wanasiasa wetu.
Melody.
Tusisahau.
Nimetoka hapo.
Gumzo Mtaani, hoja zote.
Melody, unatusomea tu juu.